Wagwan, welcome back to another episode of Zoza Sportscast. Today we are just the hosts. Tumewazoesha guest each and every time, each and every time. Kirago is back, but last time alikuwa, ungemsikia vizuri, alikuwa BTS. Welcome back, my G.
Asante, Joe. Thank you so much. Anyway, first things first, before we begin, I would love to pass a special shout out to somebody.
Who?
Tabitha Makumi. Alipata chance ya kufeaturiwa na SuperSport kuongelea WAFCON, man.
Yes.
I think seeing one of our own do such things, it actually made me happy a lot. Juu sasa yenyewe, we've seen her growth. Well, we've not seen her from scratch, but we found her on that path.
That path, yeah.
So a special shout out to her, a special shout out to also other female content creators. Sitaki wa feel left out because of the backlash that they've been receiving, especially when they are covering men's sports.
Yeah.
Unacheki comment section, men are wilding, bro. So
Sijui enda kwa kitchen, rudi kitchen, nini nini.
yeah, mwingine unasikia ka ile story yenye Matena alituambia ati wana dose na footballers, bro. So vitu kaa hizo, I think cheers to the female content creators, wanasukuma sana and that's a nice thing.
Sana sana. Hata the last episode, bro. Unajua zinakimbizana hivi na main. It's mad.
Nilicheki by then nilikuwa naangalia analytics
Almost 2K.
na ndio poa, actually ndio poa.
Within a week, bro.
Hii pod nimeona maninja wanapenda madem sana. Hii pod wanapenda madem sana. Kwa hiyo dai tuanze sandwich search pia sisi. Tuanze Zoza search.
Tukue na female host.
Tulete a female oh, ati a female body, bro, a female host.
Anaweza kuwa badi pia. It's bora anajua ball. Context ni anajua, ajue tu ball. Wewe venye unakaa, si hatujali, bora unakaa mkutupea content ya ball.
Content ya ball.
We are good.
Umesema tulete matwins hapa ndani, si ndo?
Matwins ni kina nani?
Sasha Natasha.
Wakitaka wanaweza come. By the way, wanajua ball pia.
Mbaya. By the way tuwalete ka guests, ndo?
They used to play. They used to play before.
Ukiangalia sasa wale unaweza sema wakai watu wenye walikuwa wanacheza ball walai.
Hopefully wako na content pia. Si isikuwe ni for the reels.
Wako nayo. Hiyo nayo wako nayo, wako on.
Go on. Kaa wako nayo.
Acha nitajaribu ku reach out.
Ta reach out.
Tuone pia hizo namba zikipanda. Nyinyi walai lakini. Anyway, twende kwa the first agenda of the day. Brother Amos Wanjala amepiga multi-million deal na Joma.
Bro. Joma.
Joma ni kama Puma, Nike, Adidas
It's a brand.
ya boots.
Bro, wanatengeneza boots, jerseys, vitu mob, like sportswear.
Yeah.
Sportswear na pia boots. Bro, correct me if I'm wrong.
Yeah.
Sijui kama kuna msee Kenya ashaipata deal kaa hiyo.
Usikia hata I was to ask if there was somebody in Kenya who has that deal.
Because nilikuwa nadhani Wanyama ashaipata, but sidhani ashaipata.
Hajaipata. Pia mi sidhani. Well, kulingana na kenye tumewitness hatujaimuona na.
Mariga sijaisikia, Oliech sijaisikia.
Hata Andama ama Umbro hakuna, si ndo?
Sijaisikia, bro. On my end, I believe he's the first Kenyan.
He's the first.
But correct us if we are wrong, correct us.
Msitukujie hapa hivi kwa comment section hiyo masaa ingine, but kulingana na ball yenye tunajua, we understand that he is the first athlete in Kenya. Wait, see, I see in Kenya, see in Kenya, sorry.
Not athlete in Kenya. Not in Kenya.
He's the first footballer.
Footballer, yeah.
Footballer. Athlete, of course, kuna Eliud Kipchoge.
Na Kipchoge, yeah.
He's the first soccer player to land this deal. Na tumeona sponsorship imeextend hadi St. Anthony's Kitale ku hiyo sponsorship ya Joma ku bring rise kwa the grassroots football ya hizo ends, which is a nice thing.
Yeah.
So ana give back to the community one way or another.
Crazy. Na venye amekuwa akificha pre-season friendlies na amekuwa solid.
Bro, wewe usikii kwanza kwa game yake hiyo ya Valencia alitengenezwa gwanda yake tu yake yake, akapiga debut nayo hiyo game ya Valencia. Kama ungekuwa keen ungecheki. Hata kulikuwa na mapicha zilikuwa zinasambaa.
Yeah, zenye niliona zenye Carol Radula alikuwa amepost, but sikuwa najua like ni special for him. I thought ni just the normal boots, yeah.
Jamaa anapewa CR7 treatment.
But ni poa pia.
Some LeBron James, yeah.
Ni poa juu sasa pia other brands itaanza kuendea wase kama Aldrine Kibet, wawape vitu kaa hizo.
Yes.
And talking about the Kenyans representing us In the Europe.
Wamekuwa, by the way, wameongezeka, bro. You know, it's actually something that is interestingly fun.
I'm happy for this cause tunaendea AFCON na tunataka watu kama hao waanze kuonekana onekana.
Ni ukweli.
Pia nimecheki Noor Buba amejoin Sichenje.
Bro, hiyo ni kitu ingine pia imenibamba kidogo kidogo. By the way, I don't think tutakaa. I have a feeling kuna Mkenya ataingia Prem. Wala, like wachana na Mkenya mwenye amezaliwa Europe ama outside of this continent. Mkenya, damu Mkenya, naona akiingia.
Design ya Wanyama
Naona kuna Mkenya anaingia Europe very soon.
ya La Liga naona isha happen na Wanjala.
Isha happen.
Naona ataanzishwa, bro. Naona akipewa minutes La Liga ikianza.
Hata hiyo Celta Vigo tunaona akipanda. Aldrine Kibet naona akipanda.
Senior team.
Yeah, naona akipanda.
Hopefully, man. But niko so happy, bro. Kwanza sijui Charlton wameamua kuora farm na vitu zetu.
Bro.
Wanajua tu acha tuseme huyu Mkenya atatupea tu likes nini.
Wanajua social media ina peak. Unajua sa Noor Buba joined the chat. Sana jua, unajua sijafuatilia hiyo Charlton bado. But najua tu wa Kenya.
Mi nisha follow.
Uongo.
Mi nilifollow time ya Sichenje.
Zizi wachana na like kufollow, unajua of course your time tulikuwa tumeshajaza tumeingia, but sasa sijaangalia comment section ya venye Buba amewelcome huko ndani.
Yeah.
Ningetaka kuona sana usikie mmenunua monge za beli ya unga ugali.
Aya bro, nimezicheki. Sasa wewe sikia. Pale wameanza kusema atengenezewe meal yake kando.
Pia
Alafu kulikuwa na questionnaire. Alikuwa na have a real ya real. Anaulizwa your favorite meal, akasema ugali mayai. Nilikuwa na expect aseme kitu kama fish. Ugali mayai, bro.
Ugali mayai na
Ugali mayai has to be respected. Kama imefikisha msee championship. Aya bro.
unajua ni aje at this point, au mademu wote wenye tumepeleka date tumewapikia ugali mayai, msichukulie for granted walai. Hiyo sasa imepelekwa Europe,
Tukiamka hivi asubuhi ati babe ni nini tunakula? Ugali mayai.
ugali mayai na ingine imesimama hivi.
Wewe.
Kwa hiyo sufuria kwanza iko na nini ya kabrak.
But I'm so happy for Noor Buba na Sichenje cause kutakuanga na hiyo hakuna kufeel ku left out. Unaona venye tulihave Asike alikama akasema kuadopt maisha Europe venye inakuanga crazy.
By the pia Asiki ako hizo ends.
But sijui
Ako UK bado.
sijui ako league gani, but si league iko juu.
Sasa unajua bado link up bado itakuwa
But kenye inanibamba ni kukiona more Kenyans ama more Africans kwa team, kuna hiyo ako ka cohesiveness fulani, utafeel lonely kwa club. Kuna msee mnaweza banja naye Kiswahili, unaona? Na feel inaweza saidia hata Sichenje pia. Na nimecheki their first game, Carabao Cup. Ni Spurs, bro.
Wanacheza na Tote. Lakini sasa sijui
Spurs, bro. Sasa sijui kama watachezea Tottenham Stadium ama watachezea kwa nini home ground yao.
hata wacheze hata wapi bro. Mimi nataka tu kujua kaa Wakenya wawili wanaanza.
Bro, unajua kuna
But sijui Noor Buba naona kuna possibility hataanza.
inakonga dream ya kila small team icheze na a prem team kwao.
Na a prem team.
Unaona venye for example Grimsby kwanza washachujwa. Nimecheki saa hiyo washachujwa Carabao.
Mimi na United Trade tulikuanga tu.
Mseka Grimsby watataka kuchezea Old Trafford. Unaona?
Yeah.
So akina Sichenje na Noor Buba wakipata chance ya kuchezea Tottenham Hotspur Stadium, bro.
Opportunity kucheza.
Kuchezea Tottenham Hotspur, bro, ni mileage ingine crazy.
Ni ukweli.
Facilities, one of the best stadiums sahi in UK, hata in the world. It's the most modern sahi in UK. Imagine umechezea huko na ume come tu on loan, season long loan.
Yeah.
Hizo ni dreams, bro.
Sasa unajua saa amepigwa hivi signing akijua next week kama next week but one naingia, tuseme for example isha confirm ni Hotspur Stadium. Well, hatujui, hatuko sure. Iconfirm ni kwa hiyo stadium. Umana najua naenda kuchezea hii stadium. Hata kama sijacheza na kanyaga hii stadium naona vitu venye zinaenda bro.
Bro. Alafu unaona unaenda kuchezea stadium yenye Wanyama amekuwa, bro.
Kenyan heritage by the way. My goodness.
Unajua inakuanga chances kama hizi Unaenda unajiprove, alafu jana ama season ikienda kuisha unapata ka move tu. This is how this, Jan, yeah.
Ama hapo katikati ya season. Yeah.
This is how Dele Alli alipata move ya Tottenham Hotspur from MK Dons.
Oh yeah. So unajua ni aje? Sichenje. Kanyaga chini, kanyaga chini. Hiyo siku kani kulala mapema, lala saa 2.
Wote wapate 2 minutes, manze.
Na mlale mapema. Ukipatana tu na huyu jamaa, weka handoff tu yako moja safi. Unajua Waafrika tunachukuliwa juu ya nguvu. Hiyo handoff moja ndio itakuokolea. That one handoff, bro. But anyway, technical ability pia ni important hiyo masaa ingine.
True. Yeah, kweli kweli.
Juu ni timu ya Tote. So
Na unajua venye wamesign, bro, akina Tonali. Ni crazy.
Sasa wako back for blood, kina Madi wamerudi, bro. So anyway, moving on swiftly, bro. Tyrone Kariuki.
Nimekuwa nikicheki clips zake za Zido nini, ameamua kulock in.
Wow, mzee. But honestly, anyway, tusiongelelee kwanza hiyo shift yenye ilimpeleka down kiasi. Ametoka Rainbow akaingia nini Prem. Alafu mambo ikanuka kidogo, team fulani ikamwe ikaze pesa, wakamua mweke na stake ya juu abaki Kenya. Either ni kukaza pesa ama ni story na kusoma.
Ah, mi naona tu watu wanatakanga do, wanataka kuona tunaweza milk do ngapi kwa huu player.
Correct me if I'm wrong. Ehe.
So lazima wakubali. Unaona venye players wa majuu kuna venye wanakataa bidii yako hivo hivo.
Yeah.
So unajua wakikujia player fulani waone unashinda ukikataa, tutaendea tu msee mwingine.
Ni kweli.
Si juu we ni prospect, bado uko proven ati kabisa.
Yeah.
So ukikazi saa we ka individual unataka kumilk do from player fulani mwenye anataka kuexplore huko nje. Ni tafash, bro. Watu wako na njaa, acha niseme hivyo.
Unajua umse ako ye ni prospect ya Aldrine Kibet. Like ako hizo ends Aldrine Kibet, Amos Wanjala, kuna huu man fulani Wilson. Wilson, unamkumbuka huyu mwenye ako Ike? Kuna huu mwingine ameenda Sweden. Nilikuwa natafuta jina yake last week but one, Omondi Andreas.
Na bado nani, young player of the year, young player of the year from K-Sharks.
Ah, nimejua mwenye naongelea. My goodness.
Humphrey.
Aroko.
Yes.
Yeah. Man, kuona kitu kayo ikifanyika, I don't think it's a nice thing. Sasa ametoka KCB akaingia Sofa, sio?
All known.
So venye ameingia Sofa, sasa amepata a permanent deal na BB Bread.
Ndo nimecheki.
Now BB Bread pia wamesecure
Wamebuy spot ya NSL from City Stars.
from an existing team. Na City Stars pia masaa ingine ni kama wamebow out, imeisha hivyo.
Imeisha, ishakuwa terminated, yeah.
Naona pia naona BB Bread ikiwaka.
Because unajua that's the same way corporate ikishaingia kwa team, bro, walishaona impact ya Mozzart Bet pale iliwafikisha.
Ni ukweli.
Kama ni opportunity ya ku jimarket kama brand, futa ndio the only way. Alafu BB Bread ni kama ni timu ya mtaa, si team, sorry to say, siwezi eka caliber kama ya Tusker na Police ina represent wase wa Oyole, unaona?
Ni ukweli. Ni ukweli.
So ukiangalia hawa wase wako na identity ya tuko na team iko NSL sasa, alafu hiyo team iende ifike Prem, wase wangapi watajua BB Bread, bro?
Yeah.
Itakuwa ni countrywide as compared na hizi these other ways.
Ni ukweli.
Siwezi sema ati ni mediocre ways, but ni more traditional ways za kupush brand.
Na unajua mkate itauzwa hadi hiyo mkate itasonga.
BB Bread washaona opportunity, bro, sana.
Unajua saa Tusker tunajua watu hiyo hawezi consume Tusker. But mkate itasonga.
Mkate ni kitu universal. Inaweza pata recognition kama venye festive inakonga imepata recognition.
By the way,
Na masuperloaf. Nani hata ufikiria mambo za Superloaf siku hizi?
hakuna. So, ni brand tu ili
No one. So ni wao. So only imagine for tuko 2026, tulijua last year.
hiyo Mozzart tu.
So imagine from 2025, tuseme by 2030 ndio inaweza kuwa hata the leading bread brand sahi in that time, yani, cause kila msee wenye wamezaliwa ama watu wenye wamezaliwa wakienda, nipe hiyo BB Bread. Aya, so buy jezi BB Bread, unaona tu wase wamevaa tu majezi za BB Bread, bro. Hiyo ni marketing strategy ingine kali, bro.
Au imebaki tu maman wa lock in.
Itabaki sasa kama sponsors ama kama management hiyo team wapate tu wase wako competent kucompete for NSL.
Yes. Ukweli, I think here's my analogy on how they are going to take this. City Stars wamebow out, ndo? City Stars nayo niko so sure kwa the 32 man squad kulikuwa na my experience.
Of course.
How maybe, just maybe, watachukuliwa na BB Bread, wataambiwa, "Cheki, this is what you are going to do, tutakukivi."
Wabaiwe na BB Bread.
Kuchukua prospect kama Tyrone Kariuki itapea uman chance ya kushine, na niko so sure atalock in juu kuna uman nimecheki TikTok, anakuwa nimemfollow, anaitwa LB4, anakuanga na ndevu ya, well, ako na ndevu, right, but amedai. Ni msetu anachukwanga tu tenje, anapiga shughuli yake safi, anapost. So man alikuwa anasema, well, venye tu Fabrizio ana announce, anasema, "Tyrone Kariuki has just joined BB Bread on a permanent signing," sio? So man venye aliposti kitu TikTok, guess who came to that comment section? Masake Tyrone Kariuki. Ametuma text hapo down akasema, "Thank you so much for this." Shughuli moja tu safi. I think ni the recent ni kuappreciate na anasema, "And I know my son has been working.
Niko appreciate ama the comment. Okay.
I know something is going to happen." Mamake ameka full throttle kwa imani ya uboys.
I hope asipate injuries. Juu kuna time injuries zilikuwa zimemlemea.
Ah, hiyo unajua, sahii ameingia home ground, ameingia sasa place anaweza onekana. Amelock in. Hadi tweet amepost 5 days ago, anasema tu, "Whatever I said that I was going to go for, I am going to have it." Mseka huyu unajua akipost kitu kai, unajua yenyewe
Ameamua.
ni kama shark kwa blood infested waters, bro. So wacha tungoje, tutampigia tu debe venye tulipigia Wangaya, bro.
Yeah.
Tutaendelea kumpigia. Hopefully hizi games zitaonekana. BB Bread wafungue YouTube channel, wasundizi magames ka venye Sharks wanafanyanga TikTok. By the way, you know what, BB Bread, fungueni TikTok account ka hamna, wapost hizi mavitu, tutapigia debe uman hata kama tutaweza kuona hizi games.
Fuck.
So yeah, man.
Kuna stuff fulani umenikumbusha cause anaitwaje? Wanzongo tu.
Yeah, kwanza tumechekia ameangusha nywele.
Wanzongo tu alikuwa ameongelelea. Yeah, alikuwa anaongelelea story za mental health ya players.
Ehe. Yeah.
Cause niko sure whatever had happened for Tyrone Kariuki, I'm not saying ati alifall into anything deep, but kuna venye unaweza tell tu, you can tell from venye alikuwa anajiexpress kwa ile story yake fulani nini, na pia shortcomings zimekam kwa career yake, as much as bado ni myoung, ako na time, but unajua vitu kaa hizo zi affect maplayers wengi.
Yeah, ni kweli, one way or another.
Nilijua tu tunajua Tyrone, there are so many players vitu zao zimekwama na wangetaka sana kujipush kuendelea, maybe wapate hiyo spotlight.
Yeah.
Coach ameacha ku believe in you, sijui umetumwa loan, sijui umepelekwa wapi. Pia si tunajua kuna maplayers wenye si wenyewe tunajua personally wamekuwa affected na hizi matransfers, ampewe hadi game time.
Ni ukweli. Yeah,
So hiyo stuff ya kukuwa na psychologist kwa team ni kitu ya muhimu sana, bro.
kwa kila team. So
Mental health ya players ni kitu crucial.
if FKF hawatapiga hiyo shughuli, basi tuna request each team ikuwe na psychologist.
Yes, yeah, actually inafaa kwa each team, si hata mambo ni each team ikuwe tu nayo, ndio kukuwe na hiyo, kusikuwe ati na msee ako left out kwa squad.
Each team, yeah.
Unajua si kila msee ataweza kujiexpress kwa wasee, maybe ako na mapressure mtaani huko, watu wanamtegemea.
Kuna that Olise.
Alafu ni nonchalant, ajui kujiexpress, ni introvert tuseme.
That Olise, yeah.
Na nilikuanga niekeaje, unapata kuna vitu kama wasee wajakanjwa, ina affect hadi gameplay ya msee.
Ni ukweli.
Aya, umekosa kukanjwa, gameplay yako imeshuka, ndio hiyo kocha amekutoa kwa nini, kwa starting, bro. Na hivyo ndo polepole unaona career yako inaenda kidedi tu polepole, inaenda tu kidedi polepole.
Inaende decline.
So until naona do ya kuenda kwa psychologist, bro, unafaa kuwa na therapist. Una do ya kuenda kulipia hiyo therapy, bro. Therapy ni expe.
Ni expe mbaya, bro.
Tunaona watu huku nje wanatinga tu akili bure. Unadhani hizo funds za kwenda kulipa zinapatikana?
Hadi unapata player anafanya kitu yenye angefaa kufanya, but anafanya just cause ya kusurvive.
Hazipatikani, bro. True.
So wase wakimjudge vi different, anashangaa, nyi hamjui backstory.
So our call is that each team should have a psychologist. If not FKF to provide those services, each team should have a psychologist to check on the hali ya our players. It's really important.
Sana bro.
It's really important. Tulikuwa tunaongelea stori za Zongo tu, tukasahau kumention kitu. Kuna maboys wetu wawili, bro, wamechukuliwa na a Tanzanian side. Sijaisikia hii team, but nimekuja kuijua recently. TRA United have signed two of our boys, one from Kenya Police and the other one from Gor Mahia. We have Tobias Otieno from Police, amesainiwa na TRA United, and we have Bryson Wangai.
Nilichekiwa Bryson.
Kitu ya kwanza about signing zao, how do you feel about them going to Tanzania, bro? Una feel kama they made the right decision ama wewe unaonaje, bro?
Acha niweke TZ ija favor maplayers wengi wa Kenya, but unajua huwezi jua fate yako. So mnaona msee ka Duke amekaa TZ for long, anachezea in a big club, ameshinda titles. So na pia wanalipa poa. Unajua pia lazima uangalie career yako pale umefika, uko at your prime, unalipwaje. Lazima uangalie future. Unajua career si kama ati 25 ati utacheza hadi we si Messi, we si Cristiano, huwezi cheza hadi 40.
Ni kweli. Yeah.
So ukifika kitu kaa 35, 34, career yako imeisha na unaenda kuliko ukae hapa ku bargain for minutes na players wengine. Kuna team imekutambua huko TZ. It's either igo vizuri ama igo vibaya, but mi si lazima uko tu optimistic, bro. Do yenye unalipwa, bro, huwezi compare na Kenya, manze,
Mi naona on my end naona watu wata thrive, bro.
na kuna pressure. Unajua hawajaenda team kubwa ati yenye wana expect ku perform.
Naona wata thrive.
So I hope, juu tumekuwa Kahata alienda huko, sijui kukaendaje, ndio hiyo ya Baja tujui venye kulienda pia.
Shafan nimeona anasikika sikika. Alikuwa Tusker.
Onyango at least ule defender fulani at least yeye alikaakaa Josh Onyango at least yeye alikaakaa kiasi.
Josh. Alafu akaingia Zambia.
But hopefully, man, hopefully easy workout, cause siwezi ombea player ati mabaya, manze.
Ah, zizi actually nilikuwa tu nataka kucheck your thoughts on that.
Niyo tension tu.
Yeah.
Unajua unafaa kuangalia pia ka hawa wasee wote, unajua stats, kuna venye wasee wanasema stats don't lie pia, na Wakenya wengi wana thrive Zambian league than TZ league.
Ni ukweli. Lakini wacha tungoje tuone. Toby, hiyo pozi yenye amewekwa na hiyo team, niko na feeling big anaweza thrive. Well, Tanzania tulikuwa tunacheki sorry, Kenya Police tulikuwa tunacheki alikuwa na feel a bit left off, though alicheza hiyo namba yenye alipewa na coach na yenye alipewa na team, but na feel hii team yenye ameingia watacheza na strength yake. Naona hiyo team watacheza na strength ya Toby. Now Fuangai, ujamaa yenyewe na tunajuanga tu akiwa on form, tunaona doku wetu, bro.
Anajua.
So wacha tu huyu man ako fast, bro.
Na kuna mbio.
Wacha tungoje tuone venye kutakuwa.
Alafu unajua pia unaangalia Gor Mahia sahii wamesaini wasee wengi.
Depth ingine crazy.
Aya, sorry to say, Pyramids wanaweza watoa mapema.
Gor. Aha.
Wako round of 64 now. Watolewe CAF mapema.
Lakini pia tusishukishie ule coach.
Sijashukishia, lakini ni kama Charlton na Spurs type, yani.
Yeah. Bro, tutapulio
Kuna levels, bro.
hii team yenye ilitutoa Man U.
Tungechukua CECAFA Grimsby. Kuna kama CECAFA tukuweza kuchukua kama Gor, itakuwa ni ngumu. Pyramids ni team kali yani.
Ni ukweli?
Acha tu tuweke tu to summarize. Pyramids ni team kali. Aya, mchujo hiyo round CAF Champions League round of 64. Hawa watu wote unaangalia sasa amebaki tu na Mozzart na league. Na unaona venye wamesaini wasee wengi. So hapo unaangalia minutes zako zitakuwa reduced. Ushinde umekaa on bench the whole season.
Na kuna timu inakudai, bro, enda ucheze game.
Acha tukaze, acha tukaze.
Ah, Pyramids zinawatoa, bro.
Tukaze, tukaze.
Si mimi nakushow. Ai.
Tukaze. Si, I think si ndio the only Kenyan team inacheza hiyo nini size ndo. Tukaze because au peke yao, well, kuna nini nilikuwa nimeona ya CAF. The only team enye ina represent Kenya kwa the 72 teams, right? Ama ni 82? Ni Nairobi United.
Hao ndo ilikuwa ranked. Ilikuwa rankings.
So oh, tulikuwa number 72, right?
Walikuwa number 72. Yes.
So to hope Gor inaingia hapo.
But ni rankings. Sasa si ni juu Nairobi United walipatiwa rankings juu ya how they performed last time.
So fingers crossed Gor.
Na ilikuwa conference.
Na kwa the devil's advocate kwa hii kitu, walai. Fingers crossed, walai Gor wa perform.
Acha tuone Rwanda iliwashinda, bro. As in hapa tu si Rayon Sports, bro.
Rwanda. Oh yeah. Sasa unajua mpira udunda. Akina kwambia nitajaribu ni push narrative kabisa.
Ya, Bayern okay. Oli ana bao zenye tulifungwa ile ya pili. Ah.
Eh?
Hata si ati nachomea Gor, ni venye Pyramids ni it's a big team.
Yeah.
Acha tu tuseme tu hivyo.
Ni ukweli.
Kuna reality. Unaona ile kuna hope, wewe unaipea kaa huko kwa the hope side, mimi na reality.
Yeah. Yeah, ni ukweli.
Tukiangalia bado side ya ilikuwa nini ya Gor?
Yeah.
Ilikuwa ni Gor ama ni Nairobi United?
Aha.
Kuna stuff ulikuwa umetaja hapo mambo za Gor.
Alia kwa pod.
Sahi sahi tu.
Oh, lovely.
Kuna stuff umetaja ama kuna stuff umetaja, story za Gor. Napiga hesabu, okay.
Wangai kucheza. Oh, tulikuwa tunaongelea Wangai na Toby. Yeah.
Oh.
Juu nimeangalia hapa hivi nashangaa, hey.
Ni hiyo story ya police, sorry.
Ehe.
Police hiyo wamebaki na nani?
Police bro, nilikuwa na cheki stories za Wachira.
Mavo ameenda, Tobias Nzoia ameenda. Ah,
Wamesaini watu kaa 9. Oh, polisi imebaki na Zakayo bro.
polisi wakiweza kucheza cheza hivyo.
Yeah.
Alafu unajua si team, it's a corporate team per se. Si community club.
Yeah.
So kidogo wakizubazuba watakuwa tu a proper mid ama wakwe second half of the nini of the table.
But bro, nimecheki kuna link up ingine hatari hapo hivyo kwa wing yenu ya left. Ya Zakayo na huyo fullback.
Bro, season ikianza tutajua venye vitu zinaenda.
Wacha tungoje tuone. But I know an on form Zakayo. Hey, he might cause problems. That one I know for a fact. Yeah.
Ina hata mi najua ni mzi, but ukiangalia level zenye tunaonyesha huko side ya Gor, bro, mtu kama Sharif Musa hafai kuwa anachezea Gor Mahia.
Yeah. Anafaa kuwa ashasonga, sio?
Manze, hizi ndo points tunafaa kuwa ndo achie pia wase wengine wacheze.
Yeah. So tukue tunapo hivyo Sharif Musa, tunaona hapo hivyo Buba.
Ai, anafaa kuachia sasa level yenye Sharif sahii amefika, anafaa kuchezea CAF, bro.
Ona. So to call it next season hatufai kuona woman hapa hivi kwa team yetu, sio?
Hata mid akibaki hii Jan mid season transfer window, kama ako serious pia.
Hata mid Jan.
Unajua tunaweza kuwa tuko serious kuliko player.
Yeah. Ah, hiyo nani ukweli? Unajua mafans wenye si uko serious bro.
Yeah. Kama ako serious anafaa kuchezea mbali, bro.
Oh, pole. Nimeona tumestick sana hapo hivyo. Kuna msee nataka ku attack kidogo. Lenkupae has signed for a championship team pale US. Inaitwa FC Tulsa.
Hopefully at least amepata club.
Kuna mtu wetu pale Olwaga Dadise. Dadise naye amekuwa akilia shida. Well, hajakuwa akisema ni akina nani, but of course we knew ni nani.
Yes.
So, nilikuwa tu nataka kuiweka on a light note.
Ona hiyo team inachezea wapi? Kwa MLS.
Well, kuna MLS, alafu sasa kuna, unachiki venye kuna Prem.
Ah, so championship.
Sasa kuna championship sasa. So wako second tier.
So unaona hiyo level, bro. Hiyo ndo level Lawrence Oluma alianza nayo akimaliza high school.
Oh, akimaliza high school alianza na hiyo level.
Alianzia na hiyo level, bro. Na hiyo ndo level Lenkupae ameenda sahi, bro.
Itabaki yule man amelock in bro.
Hatujakataa mambo but kuna unaona levels kama huwa akiitwa AFCON pia mi nitastuka.
Nani yeye?
Yeah.
Usikii niko na feeling ataitwa. Do you know why?
Ah, bro.
Unakumbuka ile kuna time fulani tulikuwa tumekaa chini hapo hivi na wewe tukisema McCarthy akona cohort yake, he has his squad. Atasonga na hiyo squad hadi mwisho. Aki wallahi talahi.
Mi nakwambia sahii AFCON venye vitu zinaanza kuchange, sioni akiitwa.
Nashuku sana atasonga na hiyo squad.
Hiyo nayo take it to the banks. Hivi da next year itakuwa relevant. Lenkupae nayo sioni akicheza AFCON.
Next year, ne? Okay.
Sioni unajua mawingers tuko na wingers wangapi sahi?
Tuko na wingers wengi wazuri.
Tuko na wingers crazy.
We have them. Yeah.
Sioni akipata chance, bro. Na ameenda second tier, hata si MLS bro.
Ako second tier na hakuna promotion ama demotion.
Ai, sioni, itakuwa ni ngumu, bro.
Wacha tungoje tuone, but kenye tu mi naombea tu man ni apate an opportunity enye ataweza kucheza MLS, sport yetu na team, hata kama ni hiyo team ya huko, maybe Seattle Sounders ama whatever.
Whatever team, wacha tuone kama atapromotiwa. Asipopromotiwa tutajua. Si ati na hate.
Ah, trust, trust, trust.
Si hate, ni juu kenye tumekuwa tukionyeshwa hapa Harambee Stars jo.
Tuko na opinions. Ni yeah.
Si convincing. Wallahi si convincing. Na tuko na expectations zingine crazy. Wewe unaona venye hizi matimu zingine za Afrika ziko na wase technical. Cape Verde, Egypt,
Ni ukweli. Bro, unajua kwanza nilikuwa nimekaa chini.
Congo.
Nilikuwa nimekaa chini nikijiambia, oh, the reason as to why I was rooting for Gor ni one day, just one day, acha kwanza hata niangalie kamera, one day, just one day, I'm just hoping that hata kama we won't have a slot to face these teams, kina Orlando Pirates, kina Kaizer Chiefs, pre-season friendly, Gor Mahia, AFC, Police. I just want that pre-season friendly. Make it happen. Hata kama itakuwa club versus country, sijui ka itakuwa possible.
Na get, but maybe, okay, maybe juu sasa unaona kama sahii pre-season ya Gor na Tusker ilikuwa CECAFA na walikuwa Rwanda. Sasa maybe kusikuwe na CECAFA, alafu sasa maybe there's so much maybes, yani acha tuseme tu maybe tutafika hiyo level ya kuita Orlando, but most probably wanaweza jipata wameenda huko.
Orlando, yeah? Fingers crossed. Maybe. Just maybe.
Juu unajua most of the, ama apatane ya different country, unajua most of the teams pre-season zao wakuangi like their host country.
Yeah.
So iwezi kuwa maybe kuwa wanapatana Botswana ama wanapatana Egypt ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ati sasa tuone, itakuwa ni ngumu, bro. Ai, kuna levels bana. Hata kama Simba na Yanga hatuchezi hata nao pre-season.
Simba na pre-season.
Tushaicheza nao
Polisi wamecheza nao?
Yanga?
Oh, hapana, tumecheza na Simba though. Police na Simba recently.
Ah, huko kwao. Sina nasema as in Kenya ati wamekuja huku, bro.
Huku na itakuwa noma.
For pre-season.
Huku na inakuwa noma. Labda tu travel tu. Sasa nimeona si tunajitumanga tu.
Exactly. Unajua tunatoka tu ndio na boys walikuwa Uganda.
On and off the pitch tunajituma.
So pre-season wao wamefanyia Uganda.
Yeah.
So sioni we hope we uko cloud 9 sana, bro. Hebu rudi.
Mi nangoja kuona hadi Makgopa jo. Anafunga tu bao at least hata kama tunafungwa. Tuone kajamaa kana dance kwa post zetu. Bro, dream yangu tu ni kuona tu. Anyway, sawa. Acha niache kwa delulu. Oh, one, so tushamaliza hapo sio? One last thing, bro. Talanta inaisha the end of July. Sorry, inafaa kuwa inaisha the end of this month.
Mashemeji dabi zote ziekwe huko.
Bro, uko unajua kwanza fan base venye itakuwa.
Crazy.
Watu wa Kibra wanaingia, bro. Hiyo ni kitu yenye nilikuwa nataka kuona.
But tunafaa kuwa na security ya kuchunga hizo stuff.
Ah, of course.
Juu hiyo ndio stadium yetu ya next year. Ikianza kufumble ni hivyo.
Ah, bro.
But unaona nimecheki Eric Omondi na Useful venye wanapush hii shughuli ya KPL venye sasa inaanza. Sasa watokea watch magame.
After.
Hopefully wase watatokea. Hopefully wase watalipa pia.
Yeah.
Unajua tumezoea vitu za bure sana. Watu wa support hizi teams bana.
Ni ukweli. Yeah, by the it's actually encouraging juu Si useful na Eric Omondi wamekuwa well, no, si wao peke yao wamekuwa wakipush hiyo kitu.
Unajua season inaanza.
Lotan amehop on kwa train, bro.
Yes, liliona kimekio real, yes.
Ilinishtua. Mi sikudhani, like, well, I saw it coming, but I never saw it coming this early.
From Lotan.
From Lotan, eh. Nani mwingine nimecheki? Buddies pia wamehop on kwa hii train, kina Nimonjoki, Sasha, Natasha pia, big shout out to them.
But how come my games, bro?
Ah, like kuona kuipush zaidi, kuipush. Unajua,
Unajua pia wewe kujangi sasa pia magame.
mi nitakuwa tu kwa ground, bro.
Ah.
Mambo imekuwa mob, si unajua mboka yangu inakuanga weekends. Mi sasa nitajaribu tu nitafute nakuona Kenya nafanya buda. Unajaribu kupulia stunt ya ule jamaa fulani akuwa na filters TikTok na kucheki, bro. But anyway, mambo imekuwa mob.
But ungekuwa umeapply for accreditation, ungetafuta time.
Ah, mi utanipata na mafans, bro.
Si either way unaweza baki tu na mafans.
Acha tutoe hizo chums, acha tutoe hizo chums.
Hiyo inakonga tu nini ya Kirago atakonga nalipa. Mashemeji dabi Kirago atokee.
Mimi na Manman.
Wewe ni at least tuko na evidence. Usianze hapa kuulizwa ati unachanga wapi Kirago ukienda hizi magame.
Au sijali, mtaniona kwa mafans, nitakuwa na nyinyi kwa stands. Niko by the mashemeji dabi, lazima nitokee. Nilipewa hiyo challenge.
Dabi zote, bro.
Nilipewa hiyo challenge. Honestly, nilipewa hiyo challenge, so I have to fulfill it definitely.
You have to be a true fan for your team.
Ai, brother, mtaniona na kuku.
But mimi sasa venye kunaendelea, mambo za police, oh, sijui nini. Nikaa narudi back to where the heart belongs. Modo wa nyumba.
Wapi? Oh, ulikuwa umechukua teams mbili, ne?
Si unajua for the heart na for contender, acha niweke hivyo. Yeah.
Bado mi nasimama 10 toes down, sichagui timu ingine, FC.
Acha tuone venye KPL itakuwa na pia ligi inaanza, English Premier League.
Yeah, jo La Liga pia hiyo before.
Ah, yeah, Turkish Super League bado ina kwanza hiyo inaanza on 14th, najua itakuwa isha drop. Itakuwa ishaanza before i drop. Inaanza kesho. So tunaanza kuwa busy hadi mambo ya mapenzi tunaanza kutafuta Mei.
Bro, football banter imerudi Twitter.
Yes.
Ayayayaya, kuna madam fulani licheki ulipost ka story, unaweza chapia mafans
Lete zigo.
unaweza chapia mafans hiyo meme.
So hiyo mimi ilikuwa I can't wait.
By the simu yangu iko pale.
Sasa ni mdem. I can't wait to see my man wearing the Napoli jersey because sponsors ni Lete. Alafu yeye amevaa Ajax jersey imesponsoriwa na Zigo.
Ajax. Zigo.
Ay. So akitembea pamoja, lete zigo. Lete hiyo mzigo, buda.
Acha ni quote. Kuna a friend of Zoza anaitwa Denzel Kong.
Yes.
Kwa ngoma yake inaitwa Kitu Nono, alisemanga, well, kwa hii ngoma ilikuwa na features, kulikuwa na Brida, kulikuwa na Boti, Saru, Mandi. Kuna bar fulani Denzel aliangusha, nilisemanga, unachikile mimi ile sticker ya Speed akifanyanga.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa hizo za, well, Denzel alisemanga ni kama wa Ajax venye nasukwa na denge amebeba zigo.
Eish.
Brother, nilifeel hiyo bar to the core.
Eish.
Nikasema huyu jamaa anajua ball.
Aya, najua ball.
He knows ball.
Mse alikuwa anakam tukio Pineapple, by the way. Alikuwa anakam BTS. It's high time. Yeah, kujara atembee bana.
Tumlete sindo?
Like 2 years, almost 2 years.
2 years.
Yeah.
2023, 2 years. Actually ni 3.
Hata ni 3. But 2024 alikuwa bado.
But sidhani tushagonga hiyo clock ya 3 years bado.
Bado.
Bado tushagonga.
Anyways, ligi ndo inaanza.
Yes.
Tuko hopeful vitu zitaenda vizuri. Watu wamefanya masignings.
Bro, mbaya.
Mi nagojea tufanye signing moja. Kindly tutafute CDM. Kasi CDM tutafute basi center back na tutafute left back.
Yeah. Yeah.
Na feel hapo left back, CDM kama tutaki CDM tuweke Lisandro Martinez hapo.
Yeah.
Alafu tutafute tu center back mwingine.
Oh, Manchester United, my goodness. Nilikuwa nimepotoka. Mi saa hizo nafikiria police, bro. Niko question marks, nasema mko na 9 signings, bro, mnataka CDM tena. But anyway, I get it.
Hopefully acha tuone venye vitu zita flow. Sina expectations mob za Man U juu tuko UEFA. Nataka kuona venye tutacheza kwanza.
Baby Huey ameanza ku Baby Huey. Bro, hii pre-season amewaka.
Ye na Zirkzee. Well, game ya kwanza
Zirkzee pre-season zote anakuwaga hivyo, so acha tuone
anakwanga on. The return of Sir Marcus.
Tanza Number 14.
Brother, itakuanga hivi na hivi.
Hopefully vitu zisink though.
Yeah, man.
Hopefully, man. Tunamalizia hapo.
Yeah.
Tutakuwa pia na mawatch parties ni nini, host vitu mbili tatu, Community Shield, eh?
Yeah. One last thing. Jonito is having something pale date 27.
Yes, 27.
27th, right?
Yes.
Afripods, kindly.
It's an event called Pod Connect by Afripods. Ni free. Tutaweka link hapo kwa bio YouTube.
Yes.
Ni free of charge. Slots ni 40 peke yake ndo zitakuwa. So we kama unadai kukam, ukam usikize story zetu. Tutakuwa pia na guest speaker. Sitaki kuisema juu ya NDA ni nini.
Yes. Yes, hata mi sijui.
Kutakuwa na guest speaker mwingine hatari. Kam tujibambe, kam connect pia na other creators, tuone venye tunaweza push hii podcast.
Yeah.
Sahii in the next few years tunaenda kureplace hii shughuli yote ya traditional media.
Yes.
Kam tujibambe na ukam watch Community Shield.
Yes.
Nitapost kwa stories pale nitakuwa.
Yes.